Ya ni Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Kizazi Jeuri, na ambaye anatufanya tungae hivi tena pia hivyo hivyo tena ni Kizazi Jeuri. Na kwa siku ya leo nipo maeneo ya Springfield hapa, nimekutana na mbraza wawili watajitambulisha wenyewe kwa majina, na naanza kwa upande wangu wa kulia, alafu tunakuja kumalizia kwenye mkono wangu wa kushoto. Vipi bro?
Fresh.
Wema?
Kwema mzee.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ezekia.
Ezekiel.
Mhm.
Ya vipi bro?
Haya, poa poa.
Wema?
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani watangazaji wetu wa kufahamu kwa wote?
Ya, mi kwa majina naitwa Mr. G.
Ya Mr. G ni mtu aina gani kwa watu?
Ya, Mr. G, tuseme mimi sinaga, sina upendeleo, sina kuwa sema eti nikose kuwa na rafiki na mtu, hapana, mimi ni mtu wa watu kabisa.
Ni mtu wa watu kabisa.
Ya, yaani sijipendi kivile.
Ya.
Ya.
Twende kwa brother naye hapa. Vipi wewe unaweza kutuambia wewe Ezekiel ni mtu aina gani kabla kwanza tujaanza mambo mengine?
Ezekia ni mtu fresh tu kwa kila mtu yoyote yule.
Kabisa.
Mhm.
Mkubwa wake mdogo wake.
Yaani uwe mkubwa uwe mdogo, yaani wote ni marafiki, wote marafiki zangu.
Wote ni marafiki zako. Da! Noma sana bro. Sa vipi? Unasali?
Mimi waga nasali.
Yeah.
Hivi kuna mtu ambaye kwa nasali?
Kanisa gani?
Waga nasali mimi.
Kusali kwanza ni aje kwanza?
Yaani kusali kivipi zaidi sana?
Kanisani, kuelekea kanisani.
Kanisani?
Yeah.
Hapa Marekani sema sijaendaga kanisani.
Kwa nini?
Ah, mimi mwenyewe ndo najisikia
Una muda gani?
hapa Marekani. Yaani ndipo nitoke Afrika nifike hapa Marekani hivi niko na miaka 2.
Uko miaka 2.
Ya, kwa sababu hapa kwetu tukifika hapa kwetu hakukuaga nani kanisa. Kwa sababu wabondo walikuwa wadogo sana hapa.
Yaani mpaka kanisa tu za Wabondo ndo ulikuwa unalenga sana kuziingia, za wazungu hauwezi ukaingia.
Ah, watu wanakuwa wanaingia kanisa za wazungu kwa sababu kama unajua kizungu utaingia kule kanisa ya wazungu. Kama hujui kizungu hauwezi kwenda kanisa ya wazungu kwa sababu ukikuta wako naongea Kiingereza kule, hata pastor ubiri kule wewe mwenyewe utaelewa.
Na hivi unategemea aje kwa sababu hausali miaka 2 ushakuwa hapa Marekani lakini hausali. Ja nani ukishapata tatizo la mfano tuseme mfano unataka kufunga ndoa, utafungia hiyo ndoa wapi?
Yaani kila kitu ni mpangilio. Kwa sababu gani nimekuambia kila kitu ni mpangilio? Mimi yani mimi siwezi kuja kukulazimisha eti wewe maisha yako yani uigie maisha yangu, hapana. Ya, mimi mwenyewe nikijitakia mimi mwenyewe pale kwenye nitapata muda wangu na pale kwenye Mungu atanibariki hivi sasa inabidi zikia inabidi sasa uanze ingia kanisani, nitaanza kuingia kanisani. Lakini kwa sasa mimi mwenyewe sijawa na mood yoyote ile ya kwenda kanisani.
Kwa nini?
Ah, sijataka tu.
Da, pengine kuna kosa ambalo lilifanyika kanisani kipindi huko Afrika ama la?
Yeah. Hakuna kosa lolote ile. Ndio mimi mwenyewe naona tu ikuwe hivyo.
Unaona tu kuwe hivyo tu.
Yeah.
Da, hii ni noma. Vipi na wewe bro, unasali
Ya, mi naingia kanisani moja siku mbili mbili. Ya.
kanisa gani?
Ya, kanisa sijui jina kabisa, sijui jina la kanisa.
Da!
Lakini kuna siku mbili mimi naenda kusali kanisani.
Unasali ya vizuri sana. Okay, tunarudi kwa kwanza kwa brother. Okay, vipi una mke?
Hapa Marekani. Hapa Marekani sina mke ila mke alibaki Afrika.
Okay, vipi una mategemeo gani? Shemeji anakuja ama la?
Ya tutegemee yote ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Sababu mimi siwezi kuambia eti atakuja au la. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ila tutegemee atakuja tu.
Sasa ikijitokea bahati mbaya unabebesha mtoto wa watu mimba huko USA, vipi una mategemeo gani? Unamchukua ama la?
Kwa sababu wewe mwenyewe ushasema ikitegemea.
Yeah.
Kwa sababu ushasema ikitegemea, mimi mwenyewe nina mwili. Ya, sina mwili wa chuma, na mwili wa nyama. Ya, yani itegemee kwa sababu si unaona, nikupe mfano mmoja. Ukiwa na drive gari au ukiwa sehemu yoyote ile, hakuna mtu ambaye anakuwa anategemea eti nikienda hapa mtapata ajali.
Yeah.
Ah, yani hiyo ushasema ni nani ni ikitegemea. Yani ila sijakuwa na hiyo mategemeo ya hivyo mimi mwenyewe. Kwa sababu bado nawaga na mke wangu bado nampenda.
Bado unampenda.
Eh, bado nampenda.
Yeah.
Yupo moyo.
Mashemeji wetu ambao walioko USA, si mnasikia mke ambaye ulioko Afrika.
Ndio huyo.
Yaani mpaka kwenye nani fonde ekra ya simu ya anaweza.
Sasa angemuonesha kule mbele ya kamera.
Eh.
Muoneshe mbele ya kamera tuone. Ili watu wakuone.
Ah, siwezi. Hamna.
Yeah.
Hamna wewe.
Ni hatari sana. Vipi bro? Wewe naye umeshaoa ama haujaoa?
Haya. Ah, mimi sijaoa. Yeah.
Na una mategemeo gani wewe kama vile kijana?
Yeah, mategemeo yapo. Kwa mimi ni kijana na siwezi kaa bila kuoa. Yeah, Mungu akishajalia tu naweza nikaoa, haina shida.
Vipi shemeji yetu, unaweza ukamtaja kidogo tuweze kumjua shemeji yetu?
Ya, shemeji yupo lakini mbele ya kamera siwezi kumtaja.
Kwa nini?
Ya, ni vitu tu ewe wasubiri tu kuona nimeoa tu. Sio sasa nitaje mbele ya kamera.
Ah, mtaje bana tumjue.
Sijapenda kumtaja mbele ya kamera.
Ajisikie furaha kuwa aseme moyoni mwake, we moyoni mwako uko yuko peke yake.
Hapana, yeye mwenyewe anajua kama yuko peke yake moyoni mwangu. Sio sasa mimi mpaka nimtaje mbele ya kamera.
Ah, hapana, hii ni njia moja ya kuchitiwa, kwa sababu angelikutaja hapa mbele ya kamera ingelikuwa sema 100% ya kwamba sema wewe uko mwenyewe, wengine ni madada tu wa kazi, au si?
Hapana. Hapana, hapana.
Vipi?
Yupo mwenyewe.
Okay, kwa sasa hivi una mpangilio gani na shemeji yetu?
Ya, sababu ya kweli miaka inaenda na tuseme bado kidogo, bado kidogo.
Kwa sababu miaka inaenda hii bro.
Unajua wewe tunajipanga, unajua mali ya Wabembe unajua jinsi alivyo.
Da.
Unaangusha hela kabisa, unatia hela.
Yeah, mpaka brother amesikia.
Ya, na mimi tumetoa mpaka ya shule
Kumbe
Ngumu sana.
kuoa kwa ndio maana ameshindwa kuoa
itakuwa ndo maana brother yuko single hadi sasa hivi.
Wanaweka mbali sana ndugu wangu, yani
Sasa mimi tatua.
Ndio maana brother yupo kimya hadi sasa.
Bila tax ya oi.
50,000 dolari jamaa, sio mzaha.
Jamani, mstani miaka 2 yuko USA aja. Oh. Ah,
50,000 dolari sio mzaha. Yaani sio mzaha kabisa, 50 de
sio mizaa.
Yaani hatari kwa.
dolari.
Hauwezi ukachukua mwanamke wa watu kwa hizo.
Hamna, mimi kuchukua mwanamke kwa hizo hela.
Yeah. Yaani hivyo unazeeka, unazeekea hivyo hivyo ama
Wewe subiri kwanza nikwambie, kwa sababu hatubishani.
yeah.
Wewe wanawake wa Kibembe kwa sasa, kwa sababu wamama zetu ndio wako wanaharibisha wewe nani wanawake watoto wao wa kike. Kwa sababu gani?
Kiaje sasa?
Kulingana na maadili ambao wako napewa wenyewe. Tuseme kwa sababu hapa kwetu tupo Springfield. Yeah. Sasa tusikie hapo tupo nani Springfield Missouri, na tusikie hapo Kansas kuna mtoto wetu tuweke mfano mtoto wetu anaolewa dala 23,000 na tatu hivi au na tano. Watu wa nani, watu wa Iowa hivyo na mtoto fulani ameolewa hela kama hizo. Ndio nasikia mpaka anaongea ane ako nyuzi tufaranga. Unaona mambo kama hayo bana, inakuwa shida sana, kwa sababu kuna wengine watoto wa kike kama nani wa mama zao kwa okay, ile sombe wanawake ile sombe kwa sababu mtoto anataka kuolewa. Wengine wa mama anakuwa anasema mpaka na mimi nitajitahidi, au watoto wenyewe na mimi nitafanya kazi, kwa sababu kila kitu ni maelewano. Na mimi nitafanya kazi mpaka mume wangu niende hapa kwa heshima, nitoke hapa kwetu kwa heshima. Unaona? Lakini wa baba zetu kabisa, kuna baba ambaye ataweza kufurahia kutoa elfu dala 25,000 au 50,000. Unaona? Ni hela nyingi sana. Hebu piga kwanza mahesabu, Afrika umeshakuwa na mijengo ngapi?
Yaani brother akili yake yote yupo Afrika kwenye huko mke wake.
Yeah. Unaona?
Mnaona hii ni kweli kabisa.
Na kuna mmoja brother yangu ambaye anakuwa ananiambia, dogo, tuangalie mbele. Kwa sababu gani? Hapa Marekani kweli wanakuwa wanasema sio kwetu.
Brother yako nani tumjue?
Brother yangu yupo.
Nani?
Anaitwa brother Kizazi Jeuri.
Ah!
Yeah. Brother yangu anakuwa na mashauri mazuri sana. Hata kwanza kucheka.
Sasa kizazi jeuri. Okay. Hata
Sasa
nimefurahi sana. Yaani anakushauria wewe hivyo kabisa.
mimi anakuwa ananiambia hivi, ni vyema kweli.
Na wewe unaona ni vyema.
Kwa sababu gani? Kweli hapa Marekani sio kwetu, ila tena wanakuwa wanasema pale kwenye upo ndo kwako. Unasikia hilo? Pale kwenye upo ndo kwako. Kwa sababu gani? Hao watoto ambao kunazaliwa hapa Marekani, yani wengine wao hapa hawatajua nani, hawatajua Afrika, na wengine wao hawatajua kule nani Kongo au Tanzania ambayo tulipotokea. Kwa sababu mimi kweli mimi nakuwa nasema kweli na kila mtu asikie hili. Unaona? Mimi nakuwa kweli Mkongo, lakini nimezaliwa nani Kigoma, Tanzania.
Nyaru Kibirizi.
Ibili Kibirizi ya.
Kwanza hata nani Nyarugusu.
Hapa sio Nyarugusu, mimi sio mtoto wa 2000.
Sasa ningesema huyu baba.
Mimi nishakuwa mkubwa. Mimi sio mtoto wa 2000 kwa sababu sina ndevu, ndevu zimekataa jamaa zangu.
Yaani hatari.
Unaona ya. Unaona? Ndio anakuwa ananiambia dogo tu tuangalie mbele. Kwa sababu gani? Ukiangalia mbele tu Utapata kila kitu chochote kile ambacho unahitaji. Lakini hiyo ya kuna nini, sehemu ambayo unafika na unaanza kupaparukia maisha sio vizuri sana. Ndio maana nakuwa nakwambia tembea uyaone, kwa sababu ukishatembea huwezi kushangaa na miji yote ile, kwa sababu ushaona magorofa nini. Hapa Marekani watu wako wanakuja kuzuzuka kwa sababu gani? Kupitia na nani na mambo ya vijana vile ile Wabembe wanakuwa wanasema visilemba visilemba sana, unaona ehe.
Yaani wako akina viseleva sana.
Ah, tuendelee kwanza na ile nitakujibu na hilo lingine sio yeah.
Yeah.
Vile visilemba visilemba sana, unaona utakuta tunapiga tuna fulani hivi ambavyo tumekutana mimi na wewe, hata kwa tuonge urafiki wetu, unaanza kuonga urafiki wenu, mwingine anakuja, mwingine anakuja, mwingine anakuja. Hasa hao vijana wenzio hao ndio wengine wako na mashauri mabaya na wengine wako na mashauri mazuri. Kwa sababu gani? Utakuta umeacha mke Afrika na hujakuwa na mategemeo kweli ya kuoa hapa nani hapa Marekani. Kuna wengine ambao ataanza kunani kukubebelea kweli. Fulani ushakuwa miaka mingi sana inabidi uoe hivi, unajua kama mke wako hakuna fanyiwa nini? Una kule nani? Kule Afrika. Na hivyo hivyo tena wanawake zetu nao kule Afrika wako napigwa vita sana. Unaona fulani na wewe inabidi uolewe. Sasa anza kuchiti kidogo, weka hata kijiti kwa sababu gani? Anza kupata hata hela za vile vya 10,000 10,000 vya pembeni. Unaona? Unasogeza mic sana kinwani jamani. Wewe nini?
Yeah, naona unasema vizuri, ndio maana nataka kusogelea ili watazamaji wetu wasikie vizuri.
Yeah. Unaona? Na wewe upate hata kinani ki girlfriend chako anze kupata vile vya 10,000 10,000, 500 500 kwa sababu sogeze sogeze, ila haujui sasa nani moyo ya huyo mwenzako ambao uko unaenda kumshauri kama ikoje na mume wake au ikoje na mke wake. Sasa inabidi yani kitu ambayo nitashauri vijana, inabidi tutulie tu. Unaona? Kweli Wabembe wanakuwa wanasema eti malibole tamako alaposha. Unaona? Kweli?
Yeah, miaka 2.
Yeah, kweli Wabembe wanakuwa kweli ya miaka miwili mbona midogo sana hiyo.
Yeah, mimi nawaza miaka 2 tu. Alafu tena bila boyfriend. Bila girlfriend, bila mwanamke.
Ah, hapa tu hapa mimi vinajaa sana bana, hatuwezi kuongelea hiyo mambo huku bana, kwa sababu hii itaenda YouTube na kila mtu yote ile ataisikia, na mke wangu akisikia tu ataanza kusema eti ushaanza kunicheta sasa, kumbe huko apenda kunibebelea hivi kani kuni sana ah, jamaa hapo nimesema
Yeah.
Mambo nyeti hawatakuwa hapa haina shida.
Kiswahili kidogo ya mambo ni nyeti nyeti ya.
Yeah.
Yeah. Logic
Miaka 2
Miaka miwili ni ndogo sana sio?
ni ndogo kwako, lakini
Ya, sio nyingi. Mbona kuna watu ambao wanafanya hata miaka 5 huku miaka 7 na bado wanavumilia tu wake zao. Kwani
bila kuoa.
bila kuoa kabisa.
Ah, mimi si
Akina atakuwa na shenyento. Yeah.
lakini atakuwa shenyeti.
Aya, atakuwa na shenyento.
Kwa hiyo hivyo haujakuwa yaani una mpango wa kuoa,
Yeah. Mimi sina mpango wa kuoa, yani chochote chenye utaniuliza kuhusu kushenyenta mimi siwezi kukujibu hapa kwa sababu mimi nilikwambia eti hii utaipeleka YouTube na hapa YouTube kila mtu ataisikia kwa sababu
una mpango tu wa kushenyeta. Yeah. Lakini kuna neno fulani ambalo uliongea. Au mimi
hana shida wewe kama utaposti posti, kwa sababu ulikuja kunioje kwa sababu iweje? Mbona ulikuja kunioje kwa sababu uiposti?
yeah, lakini kuna neno fulani ambalo uliongea shemeji akishalisikia atakuhisia vibaya.
Ah, pale utavuta pale.
Mimi sivuti. Yeah, bado tunarudi kwa brother. Okay. Hadi sasa hivi unasema kwamba simu unajipanga. Je, utaweza kabisa dola 20 za dolari 20,000 dolari utaweza kuoa ama utaweza kuzipataje ili uoe?
Yaani tuseme mipango ya Mungu, tuseme ya kwamba mimi dola ni hela nyingi sana kabisa.
Yeah.
Hela nyingi sana. Tuseme mimi siwezi katoa hizo zote hela. Siwezi katoa. Siwezi katoa kabisa yote hela. Kwa hela nyingi sana. Ni nyingi sana kabisa. Hata mimi jinsi niko hapa sina nazo.
Au unaonaje?
Alafu tena tegemea sema eti nitakuja tena kuoa hizo hela ndio kwa sema hapo hapana. Ni hela nyingi sana. Yeah.
Kwa tutegemee ndoa lini? Kwa sababu ishakuwa na shemeji, tutegemee ndoa lini?
Mimi siwezi kasema ya kwamba sema eti tutegemee ndoa hii.
Aha, yaani kwa sasa hivi uachane kwamba basi uachane kwanza na mahusiano kwa sababu hawajajipanga.
Ah, sio sema ni tena mahusiano ya kuwepo. Si ndo mwanzo hapo hivyo mpaka sasa mfikie sasa kuja kupanga sasa mipango ya ndoa. Hapo ndo mwanzo mahusiano kwanza, hapo ndo upange sasa mipango ya ndoa.
Yeah. Sasa wewe hawajajipanga kwa sababu hapa kwa sasa hivi USA watu wanajipanga kwenye nani? Kwenye kuanzia kwenye kifedha nini ndio unaanza sasa kudate.
Ndo maana nimesema ya tumwachie kwanza Mungu kwanza.
Sasa yani Mungu atafanya kila kitu.
Ya atafanya kitu. Mambo akishakaa sawa, Ya, itaenda sawa.
Mungu atafanya kila kitu.
Ya, ya. Naomba kwanza Mungu hapo.
Unamsikia? Mungu atafanya kila kitu.
Mambo atakuwa tu sawa.
Unaona hii ni kweli. Da! Ni hatari. Kwa hiyo unashauria vijana wenzako aje kwanza? Wewe kama wewe.
Cha kuwashauria ni kwamba yani yeye unawapandisha wama zetu ya kichwa kusema eti mpaka mtoto akiwa anaolewa hela nyingi sana.
Mm. Yeah.
Sio sema usikia sema tu ukule ukweni kwako umetulia umeambiwa sema tia hela kaza na uende kuweka, hapana.
Hapana, why?
Haiwezekani kabisa.
Haujapenda?
Ya, ya, hata mimi sijapenda.
Haujapenda?
1,500, 2,000 hapo sawa. Maisha yanaenda taratibu. Ndio hivyo vijana wenzangu.
2,000 mtoto wa watu anaenda kwa mtoto wa watu 2,000 ni mtoto.
Ya. Ya.
Mbona nani Afrika wanaolewa hivyo?
Yei.
Sasa Afrika sio hapa.
Kweli?
Hapa ni USA, Afrika ni Afrika.
Sasa kimetoa mpaka sasa kitu gani mpaka sasa mpaka bei pande ni kwa sababu ya nini?
Pengine mazingira ya huku USA, si unaelewa USA gisi kuna watu wanajua, watu wengi sana wanaamini kuwa USA kuna hela na USA hakukosekani hela. Unaona, ndio maana hela zinapanda sana.
Na najua bei itashuka tu. Naona si Trump mwenyewe amesema ya kwamba sema tutatoa tax na hapo tax ndio inatokea hela za kuoa. Zitashuka tu. Sisi tutaoa mwakani ndio tutaoa, sio mwaka huu.
Ah, okay, nimekumbuka swali fulani ambalo nilikuwa nataka niwaulize nyinyi wawili.
Okay.
Najua nyote ni watu wazima na hadi sasa hivi kuna habari ambazo zinatokaga mbalimbali. Unajua sisi Wabembe gisi tunakuaga, habari zinawaga nyingi sana, na niliweza kusikia habari fulani ambayo ilikujaga kuwa Trump akishapita sijui atafunga taxi, sijui atafanya hivi na atarudisha wahamiaji haramu yani kwenye makazi yao ambako walikuwepo, yani manyumbani kwao, wahamiaji haramu watarudishwa.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka munifafanulie kati ya nyinyi wawili, mmoja atoe ama nyote mtoe jibu, wahamiaji haramu ni watu gani? Ni watu wa aina gani wahamiaji haramu, ili niweze kulijua hilo. Wahamiaji haramu ni watu gani?
Mimi nitaweza kusema kwangu kwa sababu kweli wanakuwa wanasema yani kwa sababu mimi nazoea Kibembe sana kwa sababu mimi nimekuzwa sana na mababu zangu.
Yeah, unaweza ukasema tu.
Ndio maana ya babembe kwa tena ibom uchile wenu wachima mwenyewe ine wainena ya kwa sababu hatuwezi kukataa na hiyo mambo ambayo Trump amesema. Sijui kama ilikuwa kwenye meeting au ilikuwa kwenye nini, hatuwezi kujua kwa sababu gani alivyopita mwaka 2000 na ngapi, sijui ilikuwa 2000 na ngapi,
Ah, mimi sijui.
nimeshasahau, sijui kama 20 na ngapi, kama 22 kama 20, najua 22 alisemaga hivyo. Na wahamiaji haramu ni wale watu ambao wanaishi nchi ambao sio kwao, wanaishi yaani unaishi pale na wakati hauna chochote kile, hauna kitambulisho chochote kile. Lakini sisi ambao tuko natoka nani Afrika kambini, kama kambini ya Nyarugusu Tanzania, kwa sababu wababu zetu wa baba zetu walikimbia vita kutoka Kongo mpaka sisi tukapata hii chance ya kuja hapa Marekani. Sisi tuko na kuja hapa Marekani, tuko naeneza kila kitu chochote kile. Hatukuji nani hatukuji ndani ya maji, aidha hatukuji ndani ya nani ya maboksi kuja na jificha mle, hapana, kwa sababu tuko natoka Tanzania. Yani tupo rizaa kuingia hapa Marekani. Tukiingia hapa Marekani tuko napata kitu chochote kile cha mtu kuishi hapa Marekani. Na ukiwa mhamiaji hauwezi kupata kitu chochote kile cha ile nchi ambayo unaendia. Kwa sababu gani? Wewe sio mwananchi wa ile nchi. Lakini sisi wako na Twitter, sisi ni wa Marekani. Kwa sababu gani? Tuko napewa kila kitu, kama ni maidi, kama ni nini, tuko napata. Sofu tu kile kitambulisho cha sijui kama wanakuwa ni citizen, kama citizen ya ile kitambulisho ya kuonesha kama wewe ni mraia kabisa wa Marekani. Ndio kitu ambacho tunakosa sisi. Lakini vitu vingine vya faraga faraga hapa Marekani tunavyo. Vitu kama hivyo, yani wahamiaji ni wale watu ambao unaishi nchi, unaishi ndani ya nchi na wakati wewe hauna chochote kile, kitambulisho chochote kile hauna. Ndio maana pale Tanzania sisi tukitoka Nyarugusu kambini kuingia tu Makere, yani utakuta mapolisi pale Wako na tusachi sana. Afu wengine yani ukitoka tu Makere ufike hata nani Kakonko sijui nani wapi kule hapa nani sasa au ni sasa au vijiji hapa Makasulu, unaona Mauvinza ya Mauvinza
Yeah, miaka miwili.
Eti miaka miwili.
miwili ya. Unaona unaanza kuhojiwa sana na migration ya pale. Wewe ni wapi? Hata waelezee mimi natoka hivi na hivi, yani kama anakusikiliza huruma zaidi sana watakurudisha kambini tena. Lakini kama anakushika na unawapa hela, kama unakutana na wale watu ambao ni waelewa kweli, ni waungwana, watu wakuachia uendelee na safari yako, vitu kama hivyo. Sijui wewe mwenyewe uliwahi kuvisikia pale kambini, ukitoka tu Nyarugusu kuingia Makere unashikwa.
Yeah.
Na hivi kwa sasa tena iko yani, unajua ile njia kutoka Nyarugusu kuingia Makere wameshaifunga ile. Yani watu wako ukipenda kwenda Makere mpaka uende kuingilia nani kule kwa Sala. Unaona kwa Sala, kuingia kwa Sala unaacha nalipa 2000 kama sijui 2000 au 5000 unaingia Makere. Kama utaingia Makere unaingia Mvugwe. Unaona? Lakini tena ukirudi na unakuja unarudi na mizigo unalipa nyingine hela. Ndio vitu ambavyo tuko nasikia kutoka kambini. Hiyo ni kweli kwa sababu sisi sio wananchi wa pale. Sisi hatuna kitambulisho chochote, lakini hapa Marekani tunavyo. Mtu yoyote ambaye anakuja nani Tanzania unaeneza miaka kabisa, utakuja kupata kila chochote kile. Ndio kama na hivyo.
Oho, turudi kwa brother na nafikiri umeelewa swali. Unaweza ukatuambia wahamiaji haramu ni watu gani?
Tuseme mi sio mhamiaji ya kwamba mi nina kitambulisho cha hapa Marekani ya kusema kwamba nina kitambulisho ya kusema eti huyu mtu ana nusu kidogo hapa ya kuishi hapa Marekani. Kwa dakika nilipofika nilipata kama social security, ID na mambo mengi mengine.
Yeah.
Ya tuseme mhamiaji ni mtu mwenyewe anaishi yupo hapa Marekani lakini hana kitambulisho chochote kile cha kusema eti aenda hata sehemu kwenda kununua kitu aza muombe ID, anakuta yeye ana tu ID, ndio useme ndio mhamiaji. Tuseme upande wangu mimi sina mhamiaji. Na unajua yeye ni rais, ni rais ya kila mtu ana mipango yake. Ya si tupo hapa, hakuna shida kama aturudishe tu.
Unaamini kweli ukisharudishwa utakuwa mtu wa aina gani?
Ya mambo atakuwa yako, atakuwa amechoka sana. Atakuwa amechoka sana kivile.
Brother, wewe kwa mfano wahamiaji haramu ndo tunakuwa aseme ni sisi Wabembe ambao tunatoka Afrika, ambao tunatoka kambini. Je, wewe unaweza kuwa mtu wa aina gani kambini Nyarugusu?
Na kwanza moja ya vyote kwanza tuseme kurudi kwenu ni kitu cha kawaida.
Nawaza huu mwili ambao umeshakuwa nao hapa USA kule kambini unaweza ukawaje?
Huu ni mwili tu kwa sababu hata kambini nilikuwa na mwili kama huu.
Lakini hapo umezidi.
Sijazidi chochote kile, watu ndio wanaona mimi nimezidi, lakini hapa ni mwili, huu ni mwili wangu.
Hapo kizazi.
Braza naona kama anaongezeka sababu anakula sana. Yeah. Sawa. Na lakini kurudia Afrika ni kawaida kwa sababu urudi Afrika kama yani wewe mwenyewe kama unapenda urudi Afrika na wewe kama mwenyewe unapenda sio tu urudishwe.
Yeah, kama unapenda.
Lakini naona tu ni mambo tu.
Rais akishapenda
Ya anaongea tu.
Na hawezi kufanya hivyo kwa sababu hawezi kufanya hivyo. Kuna kipindi hicho hivyo vitu viliwahi kufika kwake, lakini havikuwahi kutimia. Kwa sababu gani? Watu walikataa naye kwa sababu yani wewe kama wewe ni rais na wewe kama ni rais na wewe inabidi ukuwe na nani na washauri wako. Wewe kama unatuhoji hapa, si kama tunasema vibaya pale, inabidi wewe mwenyewe hapa watu waliongea vibaya sana, acha kwanza nipunguze, unakata.
Sasa na anabasa akate hapa hakuna kukata.
Inabidi ukate kabisa.
Hapo hakuna kukata. Hapa mtasikia kila kitu.
Inabidi kwa sababu ukate, kwa sababu hapa brother ameenda pembeni, inabidi hapa ni kate nje kuunganisha na hili. Kwa sababu gani? Mambo yaonekana ipo mogide.
ipo mugide, ipo vizuri.
Yeah, ipo vizuri.
Ni hatari sana.
Kurudishwa, unaona watu ambao wako na warudishiwa na Afrika hawafurahii, unaona hawafurahii. Lakini kama yani makosa sasa si hatuna makosa, utarudishwa Afrika kimakosa gani?
Lakini wanarudishwa Afrika kwa sababu ya makosa.
Kimagendo. Wewe umeshabaka mwanamke huko, sio umeshabaka katoto kadogo, wewe unakuwa unakunywa pombe.
Lakini kumbuka miaka miwili,
Miaka miwili mbona midogo sana? Mbona fikiria hapo sana wewe?
miaka miwili.
Kwani kuna wote na kumoa?
Yeah, kwa sababu tena si umeongelea.
Lakini ni Beautiful.
Hapa bro, mtie kwanza bro tumuone.
Yo, sio public.
Ili watu wamuone sawa.
Sio public.
Nini?
Mke wangu sio public ya kila mtu kumuona.
Hii sasa sasa.
Kwa sababu gani? Naona
Hapa tuko kwenye kamera na hii ni interview.
umeweka kwenye profile lakini.
Si mke wangu. Kwa sababu kuna kijana mmoja hapa mimi nilionaga anaweka picha ya mmoja mwanamke wa kambini anaitwa Ashanti.
Ashanti.
Huyu kijana huyo.
Anaitwa nani huyo kijana?
Huyo kijana bana. Mimi siwezi kumtaja jina. Kwa sababu gani?
Yaani kumbe ni kijana kumbe ovyo sana.
Huyo kijana ni ovyo sana kwa sababu alinikwaza. Unaona?
Sasa kama wana date unaweza ukajua.
Tulikuwa nakula kipindi kimoja, tulikuwa huko huko kwanza.
Sasa kama swali linakuja. Sasa kama wana date unaweza ukajua.
Hatubebani.
Okay, hatuebani ndo swali limekuja.
Na yule mtangazaji hawezi kudate naye.
Kwa sababu gani aweza kadate naye?
Hapo tena yupo kambini huyo mwanamke.
Huyo mwanamke tena yupo kambini, na kipindi kimoja Sadi Brown aliwahi kumlilia huyo mwanamke. Afu tena kukuta kijana huku anamweka sio Ashanti huyo.
Yeah.
Afu tena alikuwa anamposti kwenye nani, sijui kama kwenye WhatsApp, kwenye WhatsApp yake.
WhatsApp. Yeah.
Tena anamwandikia pale na kwa anakupenda sana, na anakubali kazi zako. Sasa ni mimi nikajiuliza kwani ana kazi gani zenyewe anakuwa anafanya? Si anakuwa kuni video tu yule, sijui kama si
Yeah, inawezekana ikawa hivyo.
Yeah, sasa kama wana date ndo nakuuliza.
Sasa kudeti ya mtu yuko USA afu mwanamke kambini.
Na
Mimi sishawahi kuona mtu ana date na mtu ambaye yuko Dubai. Kwani Dubai atapafika lini?
Ah, Dubai.
mtu wa huku yupo, yani upo na ridhaa yote ya kwenda Afrika.
Sasa
Lakini nani kutoka sasa Afrika
Yeah, sawa. Pia hivyo hivyo nayo
haya bro, sisi tunaangalia amani bwana.
kuja hapa
Uko Dubai hawezi kuomba hela.
sawa. Sawa.
Lakini upo kambini, utafilisika bro.
hawezi kuomba hela, lakini wakambii sana.
Sasa lakini ukumbuke kwamba na yeye naye yuko nakuja huku.
Eh.
Si yuko kambini, naye hapo nakuja huku. Pengine watakuja kukutanana, mtajuaje?
Ai bwana kutana naye huku mtongezee huku sio aseme mpo kambini afu bora.
Huku huko sio eti upo kambini tena umweke kwenye profile yako ya hapana.
Mbona unamweka kwa profile?
Mbaya sana. Huyu ni mwanamke wangu kwa sababu
Sasa kama naye ni mwanamke wake,
nazaa naye watoto wawili.
Alafu mtoto tena hajazaa naye tena.
Yeye hajazaa naye kwanza kwa sababu na hakuna hata skendo, hakuna skendo yoyote ile
joto iko mingi.
Ya kusema
niliwahi kusikia eti yule mtangazaji wenu alikuwa anamtongoza Ashanti kambini.
eti
Yaani umeamua sasa umuongelee.
Tufanye hivi, tuoneshe simu zetu. Simu zetu hizi hapa.
ameshabadilisha mambo tayari.
Amina madiri.
Alisikia ile kitu nilichomwambia.
Na hapo usikate, yani hapo usikate.
Kila mtu aoneshe.
Yani inabidi iwe hivi.
Yaani hakuna ambacho
Kwa sababu wewe ni kijana ovyo sana mtangazaji.
Alafu tena ndio atengeneza video apase akate, alafu baadaye usikie sasa eti
hapana nimekata.
Akikata tu, akikata inabidi tena tutalazimisha uje kwanza kutuhoji kwa sababu kupitia hiyo mambo ya Ashanti.
video kutoka sauti. Yeah.
Na wewe kwanza tukuulize kitu kimoja. Kwa sababu gani wewe na ulipata pata ujasiri gani na ulipata mafikirio gani, aza fikra zako zilijenga aje na zilitumika aje mpaka wewe uamue kuna nini kumweka Ashanti kwenye polisi.
Profile yako. Yeah.
Achana hayo mambo.
Yeah.
Achana hayo.
Wewe si unatuuliza hapa. Na inabidi na sisi tukuulize.
Ya, hiyo basi hiyo topic imeisha.
Bwana mtoto tu.
Poa poa.
Leta mic huku.
Hivi kitu gani ambacho sikuwauliza na ambacho mlikuwa tamani mkiongee mbele ya media, kitu gani? Pengine sijakifikia, pengine sikutamani kufikia. Yeah.
Kwangu mimi nahisi mambo yote hapo fresh. Yeah. Yaani kile kitu ambacho ulikuwa napangilia kutuuliza, na kama umeishia hapo ishia hapo, kwa sababu wanakuwa wanasema kesho ni nyingine siku. Labda kesho utaweza kuja na nyingine mada ambayo utaweza kuja kuniulizia bwana Ezekia, na inabidi ni hivi ni hivi ni hivi, kwa sababu mimi naitwa Ezekia In. Ndio jina langu, kwa sababu nilikuwa nishasahau hapo. Naitwa Ezekia In. Yeah. Twende mbele. Ndio hivyo.
Kwa brother nako.
Yeah, mimi nipo Missouri Springfield na hapa tunakaribisha wageni wa kutoka state na state. Yeah, sisi tuko hapo kama vijana na kama unapenda kuja kutembelea njoo tu. Sisi tuko sawa hapa, tumetulia kabisa.
Yaani
Hatuna mambo mengi kabisa, hatuna mambo mengi, tunapendana kama jinsi tulivyo hapa. Asante sana.
mnakaribisha watu.
Yeah.
Haya, asante sana kwa muda wenu, na naweza kusema kwamba hii ni Family TV. Msikose kusubscribe, kulike na comment ili muwe wa kwanza kupata vitu vyetu muda wote sisi tunapatikana.